Of course uko sawa kabisa mtazamaji na mfuatiliaji wa Komba TV. Na sasa ambacho kinaendelea tunafahamu pia ni sakata la mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Taifa, Tundu Lissu ambaye alikamatwa na jeshi la polisi siku kadhaa zilizopita, na story ilikuwa ni story kubwa sana, na baadaye kaonekana amepelekwa mahabusu. Sasa leo tarehe 18 mwezi huu wa pili 2025, CHADEMA wameweza kutoa taarifa kupitia barua ambayo inasomeka kwamba taarifa kwa umma leo Ijumaa Aprili 18, 2025, naibu katibu mkuu Zanzibar wakili Ali Ibrahim Juma, mawakili, familia na wanachama kwa nyakati tofauti tumefika katika gereza la Keko ambapo mwenyekiti wa CHADEMA Mheshimiwa Tundu Lissu anashikiliwa. Hata hivyo, juhudi zao za kumuona Mheshimiwa Lissu hazikufanikiwa baada ya kuelezwa kuwa hayupo katika gereza hilo. Cha kusikitisha, hawakupewa maelezo yoyote rasmi juu ya alipopelekwa. CHADEMA tunalitaka jeshi la magereza, mamlaka husika na vyombo vya dola kutoa taarifa wazi na za haraka kwa umma kuhusu mahali alipopelekwa Mheshimiwa Tundu Lissu. Iwapo bado anashikiliwa katika gereza la Keko, ni haki ya familia, viongozi na wanachama kumuona, ni haki ya msingi ya kibinadamu na kikatiba. Imetolewa Aprili 18, 2025, na hii kama vile ambavyo unaitazama na kuiona hapa, mtazamaji wa Komba TV. Kwa sasa unaye pia nafasi ya kuweza kucomment hapo maoni yako kwa hili sakata ambalo linaendelea. Maoni yako wewe ni yapi kuhusiana na issue nzima ya Tundu Lissu? Bwana, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Hii ni Komba TV.